Mungu hataruhusu jambo litokee katika nchi bila kuwafunulia watumishi wake manabii.
Every prophetic word is from the mouth of God, spoken to encourage, warn, and change the nations and the people of God. Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Tarehe 15 mwezi wa 11 2020, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga alisisitiza tuombe juu ya nchi za Kiarabu, maana haya ndiyo aliyoyaona.
It's our prayer.
Ni maombi yetu, ni maombi yetu.
It's our prayer. Today, the Sunday service.
Leo ibada ya Jumapili,
Sijui tarehe ngapi, tarehe ngapi? 10? 15. We must pray hard
lazima tuombe kwa bidii
for Arabic nations.
kwa ajili ya mataifa ya Kiarabu, mataifa ya Kiarabu.
Arabic nations. 2021.
2021, mataifa ya Kiarabu,
Arabic nations. Us as a human being, even if you have a different color,
sisi kama wanadamu, hata kama tuna rangi tofauti, lakini
but God, let God be merciful to those nations.
acha Mungu awe wa rehema kwenye haya mataifa,
Because I'm seeing a blood,
kwa sababu naona damu, damu,
blood. A lot of things are going to happen.
vitu vingi vinakwenda kutokea.
When I was praying, even as like this,
Hata nilipokuwa naomba, hata nikashtuka,
I don't know what they did.
sijui nini wamefanya,
I'm so an arrow moving in the Arabic nations.
nikaona mshale unatembea kwenye mataifa ya Kiarabu.
It was a red arrow with a great poison
Ulikuwa mshale mwekundu ukiwa na sumu iliyo kubwa
targeting Arabic nations.
ukilenga mataifa ya Kiarabu.
2021, it is not good for Arabic nation.
2021 sio mzuri kwa mataifa ya Kiarabu, sio mzuri kwa mataifa ya Kiarabu, sio mzuri kwa mataifa ya Kiarabu.
It is not good for Arabic nation. It's not good for Arabic nation. I don't know why. I don't know why.
Sijui kwa nini, sijui kwa nini.
We must pray.
Lazima tuombe, tuombe kwa ajili ya mataifa ya Kiarabu, Mungu kuyaokoa.
We will pray for Arabic nation. God rescue them. They have died enough.
Wamekufa vya kutosha, wamekufa vya kutosha.
They have died enough. Praise God, hallelujah.
Mungu asaidie.
Are we together? The Lord showed me.
Bwana amenionyesha
This is just, it's only jealous.
huu ni wivu tu, ni wivu tu, wivu.
It's only jealous. Jealous. They are human beings like us.
Wao ni binadamu kama sisi,
Even if you go to kill them, they will die.
hata usipowaua watakufa.
Praise God, hallelujah.
Mungu asaidie.
My eyes was open and my ear
Macho yangu yalikuwa wazi na masikio yangu
was so listening louder.
yalikuwa nasikia kwa sauti ya juu
The voice of boom, boom, boom. Arabic nation.
mataifa ya Kiarabu.
Let God allow His mercy
Acha Mungu aruhusu rehema zake
and His covering upon those nations.
na kuyafunika yale mataifa, kwa sababu Mungu peke yake anaweza kuokoa hayo mataifa.
Because it's only God can save those nations.
Katika soko la Baghdad nchini Iraq, siku ya Alhamis tarehe 21 mwezi wa kwanza 2021, watu zaidi ya 25 walipoteza maisha baada ya kulipuliwa mabomu mawili ya kujitoa muhanga.
Let God be merciful to those nations.
Acha Mungu awe wa rehema kwenye haya mataifa,
Because I'm seeing blood.
kwa sababu naona damu, damu.
Blood. We must pray hard.
Lazima tuombe kwa bidii.
2021.
2021, mataifa ya Kiarabu,
Arabic nations.
More than 20 people have been killed and dozens injured in a suspected twin suicide blast in Iraq's capital. Police said it happened in a market in Baghdad's Tayaran Square. The death toll is expected to rise. Some of the wounded are in a critical condition.
We were there by the stands. One man came, fell to the ground, started complaining, "My stomach is hurting," and he pressed the detonator in his hand. It exploded immediately. People were torn to pieces. A lot of people died and were injured.
The Interior Ministry says that as more people flocked around the victims, the second bomb went off.
Hakika nabii ni sauti ya Mungu, anaposema ni Mungu amesema. Nabii Sanga alisisitiza tuombe sana juu ya nchi za Kiarabu, maana mwaka 2021 hautokuwa mzuri kwao.
My eyes was open and my ear
macho yangu yalikuwa wazi na masikio yangu
was so listening louder.
yalikuwa nasikia kwa sauti ya juu
The voice of boom, boom, boom. Arabic nation.
mataifa ya Kiarabu.
ماكو شيء جرحه بس طق الثاني.
Nabii wa Mungu akinena, basi wenye hekima husikiliza. Hii inadhihirisha ipo sauti ya Mungu katika nchi.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.